Wimbi la tatu la virusi vya korona likiwa limechacha kutokana na ongezeko la idadi ya maambukizi, mikakati imewekwa na baraza la magavana kudhibiti virusi hivi. Kaunti 7 ikiwemo Kisumu na Nyeri zimeshuhudia ongezeko la maambukizi, huku mwenyekiti wa kamati ya baraza la magavana kuhusiana na afya, Profesa Anyang' Nyong'o, akisisitiza kuwa hali huenda ikazorota zaidi ikiwa Wakenya hawatazingatia masharti.
Maambukizi ya virusi vya korona yakionekana kuongezeka katika kaunti tano za Nakuru, Nairobi, Kiambu, Kajiado na Machakos, hali inaonekana kuzorota katika kaunti 42 zilizosalia. Kulingana na takwimu zilizotolewa na baraza la magavana, kaunti ya Nakuru, Kakamega, Meru, Uasin Gishu, Murang'a, Nyeri na Kisumu zimeshuhudia ongezeko kubwa la maambukizi ya korona kiasi kwamba hospitali zinaelekea kujaa pomoni.
Look at the pros and cons of lockdowns. And after two lockdowns, this one is even being reviewed. So I would not offhand say I recommend this or the other. But I say we look at the situation carefully and determine exactly how best to respond to the surge.
Baraza la magavana lilichukua hatua kuzidisha mikakati ya kudhibiti virusi vya korona kwa kuagiza kuwa madaktari 48 waliokuwa wameenda Cuba kwa masomo ya ziada mwaka 2018 kurejea nyumbani na kukamilisha masomo yao humu nchini pamoja na kusaidia kupunguza mzigo wa matibabu wa virusi vya korona. Hata ingawa serikali za kaunti zinaonekana kulemewa kutokana na ukosefu wa fedha kudhibiti virusi vya korona, ripoti ya mhasibu mkuu imelaumu karibu kaunti zote kwa usimamizi mbaya wa fedha za kudhibiti korona na ukiukaji wa sheria katika utoaji wa zabuni za kununua bidhaa. Lakini mwenyekiti wa baraza la magavana, gavana wa Embu Martin Wambora, amekana madai hayo.
So sure about stealing of money of COVID, because, and that one will be clarified when we have already told the editor, I mean the Auditor General, in the future, he should always give us the report first so that we respond, or give us the same time he's giving the Senate.
That you have stolen something. What it queries raises question of information was not given, documentation was not there, regulations were not followed. That doesn't mean that you have stolen money. No.
Si hayo tu, wale wanaougua virusi vya ukimwi watazidi kupokea dawa chache za ARV kutokana na mzozo ulioko baina ya serikali na shirika la USAID. Ukweli kuhusiana na mtafaruku huu wa dawa za ARV ukisalia fiche. Haya yakijiri, Kenya imerekodi visa 511 kutoka sampuli 4020 na kupandisha jumla ya visa vya korona kuwa 157,492. Kadhalika, watu 467 wamepona na kufikisha waliopona kuwa 107,303. Vifo jumla sasa ni 200,665.